Ushuhuda. Huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena na tena, anafanya tena na tena. Yesu amenitendea. Huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena na tena, tiriri, anafanya tena na tena. Oh, nina ushuhuda. Tuimbe wote. Huyu Yesu kweli anafanya tena na tena, tena na tena na tena, anafanya tena na tena.
Anafanya tena,
Karibuni sana. Uliyenijua jana, leo sasa ona, kila kona amebadilisha huyo lele, anafanya tena na tena, kaondoa aibu yangu yelelelele, nasenga kine bwanya abakisi koleka ata huyu nazalaki osenga na buto pesinga na boyi bota nyonso babone bolamo na zambe wololo yelele, anafanya tena na tena, nina ushuhuda. Oh, huyu Yesu kweli anafanya tena na tena, anafanya tena na tena na tena, anafanya tena. One more time. Nina ushuhuda, nina ushuhuda. Oh, huyu Yesu kweli anafanya tena na tena, anafanya tena na tena na tena, anafanya tena na tena. Amen.
Jambo kubwa la kupeleka pia ni bure, yani safari hii ni bure, kwa sababu watu wamezoea kwamba tamasha la Wakati wa Mungu lina kiingilio na kiingilio chake ni kile cha VIP kuanzia 100,000 na kuendelea, lakini this time around ni bure kwa kila mtu.
Yeah, hiyo lazima tuiongelee vizuri sasa.
Kwa hiyo nadhani ni vizuri tukaupeleka huo ujumbe kwamba kila mtu sasa milango i wazi na Mungu ametuhurumia.
Akaiongelea. Njoo kae katikati yetu.
Ametuhurumia.
Njoo kae.
Katika tena hapana, nadhani inatosha.
Iko sawa?
Okay.
Iko sawa. Iko sawa. Waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habarini za mchana. Tunawashukuru sana kwa kufika na kuitikia wito wetu kuja hapa Hyatt Regency Hotel, na kipekee kabisa ni mwaliko wa kipekee ambao umetolewa kwenu na mmeupokea, na tunazo habari nzuri ambazo tungetamani ninyi kama waandishi wa habari muweze kuzipeleka kwa jamii, na habari hizi zitaletwa kwenu na mbeba maono wa ibada kubwa ya Wakati wa Mungu ambayo imekuwa inafanyika na mwaka huu ikiwa ni msimu wa 4. Kwa hiyo moja kwa moja sasa, bila kupoteza muda, naomba ni mlete kwenu mbeba maono na mbeba maono mwenza wa ibada ya Wakati wa Mungu, dada yetu Lilian Mkumbo maarufu kama Simply Special Decor na kampuni yake ya Simply Special Event akishirikiana na Rehema Simfukwe kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania juu ya kile ambacho wanatamani kiweze kuwafikia Watanzania. Karibuni sana. Karibu.
Awali ya yote napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine tena ambayo ametupatia kuweza kufika leo siku ya tarehe 28 mwezi wa 11 2025 kwa ajili ya kuweza kuleta taarifa rasmi inayohusu ibada yetu inayofanyika kila mwaka kwa miaka 4 sasa mfululizo, ibada ya Wakati wa Mungu. Tunamshukuru sana Mungu alitupa neema ya kufanya Wakati wa Mungu season 3, ambapo kwa walioweza kuhudhuria ama watakao kumbuka, tulizindua rasmi ama tulitangaza rasmi tutakuwa tunafanya ibada ya Wakati wa Mungu katika mtindo wa festival. Festival kama tunavyofahamu ni kusanyiko ambalo tunategemea kuwa na kusanyiko kubwa sana, na kwa sababu ya ibada yetu jinsi ilivyo, tunataka kwa wakati huu ama tunatamani kwa wakati huu watu wengi zaidi waweze kupata nafasi ya kuweza kupata ile ladha ya Wakati wa Mungu. Na kwa kuonelea hivyo, Mungu ametupa kibali tena kuja mbele yenu kutangaza kuwa tutakuwa tuna ibada hii tarehe 6 Disemba mwaka 2025 ambayo itafanyikia pale Leaders, na tunategemea kwa sababu ni festival, basi tutaanza mapema kidogo kuanzia saa 8 mchana itakayoenda mpaka usiku saa 5, tunategemea tuwe tumemaliza. Na katika ibada hii tunategemea kuwa na watumishi wa Mungu mbalimbali, watumishi ambao tutakuwa nao ambao tayari orodha yao tunayo na nyingine tutaendelea kuiconfirm kadri ambavyo siku zinaendelea. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu mbeba maono mwenza, ndugu wangu Rehema Simfukwe, tutakuwa na kaka yangu Paul Clement, tutakuwa naye Joel Lwaga, tutakuwa pia na mdogo wangu Zoravo, bila kumsahau Elia Mtishbi, lakini pia tutakuwa na mama yetu Mama Upendo Nkone pamoja na Mama Malkia Rose Muhando. Na kwa upande wa kwaya tutakuwa na kwaya tatu. Kwaya ya kwanza ikiwa ni Neema Gospel Choir, kwaya ya pili itakuwa CVC AIC Chang'ombe, na kwaya tatu ni kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama. Lakini mwisho kabisa tumepata neema tena, mtumishi wa Mungu Israel Mbonyi atarudi tena Tanzania kwa mara nyingine kwa ajili ya kushiriki nasi katika ibada hii ya Wakati wa Mungu awamu ya 4. Na kama ilivyo kawaida yetu, huwa tunakuwa na theme ambayo inabeba ibada. Tunakuwa tuna theme, na theme ya mwaka huu naomba nimtambulishe Rehema aweze kuisema. Karibu mtumishi.
Asante sana, tunashukuru sana kwa upendo wa
Samahani, naomba sio shift ile katikati.
au zisogee tu hivi.
Hapana, naomba tu zaidi tu sija. Haiko live.
Okay. Kama alivyoongea mbeba maono Lilian Simply kuhusiana na ibada hii ya Wakati wa Mungu kwa wakati huu ambao tutaifanya kama festival. Tumepata theme ambayo inakwenda kwa jina la Wakati wa Mungu Season 4 Festival, Mungu ametuhurumia. Na ninajua kila ananitazama anajua kwa namna gani Mungu amekuwa mwaminifu kwenye maisha yake. Sisi kama timu ya Wakati wa Mungu, Mungu pia amekuwa mwaminifu kwetu, ametulinda. Ni miaka 4 sasa ya uaminifu wa Mungu na tumemwona Mungu akitutetea. So siku ya tarehe 6 ninatamani kila mmoja aweze kufika, tuje pamoja, tumwambie Mungu asante, sababu Mungu ametuhurumia kwenye maeneo mengi kama Wakati wa Mungu team, lakini pia kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo niwapende kuwakaribisha sana wote ambao mnanitazama, karibuni sana. Mimi kwa niaba ya waimbaji wenzangu wengine wa hapa Tanzania kwa ajili ya kumtukuza Mungu, lakini pia nakukaribisha na wewe, usipange kukosa, umwambie na jirani yako, umwambie na ndugu yako, tuje tumshukuru Mungu pamoja.
Sawa. Mimi na swali.
Yes.
Mkapeleka leadership. Mimi nimesema kwamba safari hii labda mimi sio sio Mlimani City. Najua kuna baadhi ya wengine wanakwenda sehemu kama hiyo.
Nita edit. Asante, nashukuru kwa swali. Kwa kujibu, mwaka huu, mwaka jana tulitangaza tutakuwa na festival. Sasa ni vyema tukaifanya pia festival ili tuweze kukamilisha ile ahadi. Na kama tunavyojua festival huwezi kuifanyia kwenye ukumbi wa ndani. Kwa kwa sababu ya wingi wa watu na nafasi ambayo inahitajika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba festival imetokea. Lakini pia kitu kingine ambacho tungependa kukiwasilisha kwenu, kwa sababu tunatamani watu wengi zaidi waweze kushiriki kwa wakati huu wa awamu ya 4, ibada yetu ya wakati wa Mungu itakuwa haina kiingilio, ni bure kabisa. Yoyote ambaye anapata nafasi, Mungu anampa neema ya afya na uzima, anakaribishwa kuweza kuhudhuria na kuweza kupata ile ladha ya wakati wa Mungu.
Na mimi nina swali,
Mara ya 4.
Mara nne.
Asante. Wakati wowote tukisema wakati wa Mungu tunamaanisha ni wakati wa ibada. Na kwa hayo ambayo umeyazungumza, hakuna kitu chochote taifa linahitaji kama kuwa na ibada. Kwa hiyo tunamwamini Mungu kwamba ni wakati wa Mungu na tunakwenda kuwa na ibada ambayo tutaendelea kujikabidhi mikononi mwake kama nchi. Tunashukuru. Mwaka jana kweli alikuja Israel Mbonyi, lakini pia kuna watu wengi hawakupata nafasi ya kuweza kuwa naye kwenye ibada kwa sababu labda ya muda au kwa sababu ya sababu nyingine yoyote ambayo ingeweza kutokea. Kwa hiyo bado tulikuwa pia tunaendelea kupokea maoni mengi sana kwamba ikiwezekana arudi ama aende mikoani ama apelekwe sehemu nyingine. Kwa hiyo tukaona sio vibaya tukimrudisha.
Labda pengine kwa kujazia
Sasa labda who knows, labda msimu wa 6 wa 5 itakuwa ni Morogoro kama ulivyoomba.
Wakati wa Mungu utawafikia.
Wakati wa Mungu utawafikia.
Labda kwa kuongezea tu ni kwamba tamasha la Wakati wa Mungu na Wakati wa Mungu Festival, Wakati wa Mungu kama Wakati wa Mungu ulianzia Dar es Salaam na Wakati wa Mungu Festival inaanzia Dar es Salaam.
Inaanzia Dar es Salaam.
Yes.
Kwa hiyo watu wa mikoani wakae tayari, Wakati wa Mungu Festival inakuja huko walipo.
Mimi ni nani? Nipinge.